Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, Mungu ni mwema ambaye tena ametukutanisha leo kwa upendo wake. Amekupa uzima na pia amenipa uzima ili tuendelee kujifunza maneno ya Mungu na tuendelee kupata hekima ya kimungu ili tuweze kukua na kumkaribia Mungu aliye hai. Mpenzi wangu watazamaji wa chaneli hii, kipindi kilichopita tulianza somo letu zuri la mbinu za vita vya kiroho, na tulijifunza wiki iliyopita na kutoa tafsiri ya nini maana ya mbinu za vita vya kiroho, na nilisema tu wazi kwamba vita vya kiroho kama nilivyofundisha katika somo lililopita ni uwezo wa Mkristo binafsi kutumia mamlaka dhidi ya nguvu za shetani na majeshi yake. Kwa hiyo kabla sijaendelea na sehemu nyingine ya pili leo, basi ni vizuri tumuombe Mungu ili Roho Mtakatifu atawale kipindi chetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo wewe umeiruhusu. Asante kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji wangu huyu ambaye Mungu ametoa muda wake ili aweze kutazama na kujifunza kupitia channel hii. Bwana, ninaomba yako iwe juu yake. Roho Mtakatifu, mwalimu, naomba usimpite, umfundishe na Bwana umtie nguvu. Sante kwa sababu upo katikati yetu, nasi tunajikabidhi mikononi mwako, maana wewe ndiye mwalimu wetu mkuu. Kupitia jina takatifu la Yesu Kristo ali hai, naomba na kushukuru. Amen. Basi leo tunaendelea na somo letu hili la mbinu za vita vya kiroho. Kama nilivyosema awali kwamba wewe ni askari, na kwa kuwa ni askari ni lazima utambue na ujitambue. Askari aliyejitambua ndiye anayeweza kupambana. Askari anayejitambua ndiye anayeweza kutumika. Askari anayefahamu vizuri vita ndiye anayeweza kupata ushindi. Na leo sasa nitaendelea hatua nyingine mbele kwenye somo letu la mbinu za vita vya kiroho. Labda nirudi niseme tukiuhalisia nini maana ya vita, vita vya kawaida. Vita ni mapambano yanayohusisha silaha, maneno baina ya makundi mawili yanayopingana au mtu na mtu. Tumeshaona vita mbalimbali. Ziko vita za maneno ambazo tumekuwa tukiziona. Tumeona vita zinazotumia silaha za kila aina, silaha kubwa na silaha ndogo. Na hizi silaha zinatumika baina ya kundi moja na kundi jingine, na kila kundi linatafuta ili kushinda kundi jingine. Na ndivyo alivyo shetani katika maisha ya mwanadamu. Yeye pia anapambana na ili kumshinda mwanadamu na kumuondoa kwenye mpango thabiti wa Mungu. Hivyo mtu wa Mungu unapaswa kusimama ili kupingana juu ya hizi nguvu za vita, nguvu za shetani. Maandiko yaliyoko yanaweza kutusaidia kutambua ukweli huo ya kwamba wewe uko vitani na unapigana juu ya falme, mamlaka na nguvu zote za shetani. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri ya kukanyaga, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yesu katika vita hivi hajatuacha tu, hajakuacha tu. Iko amri ambayo amekupa juu ya falme, juu ya pepo wabaya, juu ya magonjwa. Na Yesu anatamani aone ukiitumia mamlaka hii vizuri, ukitumia mbinu hii vizuri, kama askari mwema wa Kristo. Ukiokoka, kama nilivyosema awali, uko vitani, na tena kwenye uwanja wa vita Mstari wa mbele. Wewe unayo amri juu ya pepo wachafu kuwatoa, unayo amri juu ya kuombea wagonjwa ili waweze kufunguliwa. Kwa Mkristo yoyote anayemjua Mungu wa kweli ni askari mwenye amri. Yesu amekupa amri. Mimi na wewe tunayo amri juu ya wagonjwa, tunayo amri juu ya falme, na aliyetupa amri yupo. Na kama sitaitumia amri hii, wala si kosa la aliyeitoa amri. Labda nitoe mfano huu kidogo kabla sijaendelea. Wako trafiki barabarani tunawafahamu, au askari wa usalama barabarani. Askari wa usalama barabarani wanayo amri ya kuongoza magari, kukagua na vitu vingi wanavifanya barabarani. Dereva aliyeko kwenye gari, hata kama trafiki ni mdogo kiasi gani au ana mwili mdogo kiasi gani, lakini kama trafiki akiinua mkono kwa ishara ya kusimamisha gari, ninakuhakikishia kwamba lile gari litasimama, si kwa sababu ya mwili wa trafiki, si kwa sababu ya elimu ya trafiki, si kwa sababu ya kitu kingine, lakini litasimama kwa sababu ya ile amri aliyonayo. Na utaona magari makubwa kama Scania ikilalamika ikisema ni inch, inch, inch. Kwa kinachosimamisha au kinachomfanya trafiki asimamishe lile gari na lile gari lisimame ni ile amri aliyonayo, ni ile amri ya inchi ambayo trafiki anayo juu ya vyombo vya moto, juu ya magari na pikipiki na vitu vingine vyote. Na mimi kama Mkristo na wewe kama Mkristo tunayo amri. Shetani hakuogopi wewe, wala shetani haogopi uwezo ulionao au elimu ulionayo. Anaiogopa ile amri uliopewa, amri ambayo Kristo ameiweka ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile amri ambayo tumepewa mimi na wewe ndio amri sahihi kabisa inayoweza kumsimamisha shetani, inayoweza kumnyamazisha shetani, inayoweza kumfanya shetani asiendelee mbele. Lakini shetani hamuogopi mtu, anaiogopa ile mamlaka ambayo mtu wa Mungu unayo. Kwa kuitumia ile mamlaka ni wajibu wako wewe. Kuitumia ile mamlaka uliopewa inakupasa wewe. Ukiitumia mamlaka hii vizuri, una uwezo juu ya magonjwa, una uwezo juu ya mapepo, una uwezo juu ya nguvu za uchawi, una uwezo juu ya kila hali ambayo inaweza kukuletea ukandamizaji. Bwana Yesu apewe sifa, msikilizaji wangu. Unaposoma kitabu cha Luka inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Amri hii tumepewa. Kwa hiyo unatakiwa utembee kifua mbele kwa sababu ya amri ambayo umepewa. Unatakiwa ujiamini juu ya nguvu za giza, ujiamini juu ya mamlaka, ujiamini juu ya nguvu za shetani kwa sababu ya amri uliyopewa. Bwana Yesu ametupa amri, na amri hii tumepewa bure kabisa, si kwa nguvu zetu wala si kwa kupenda kwetu, lakini kwa kupenda kwake mwenyewe amekupa amri. Na amekupa amri kwa sababu wewe ni mwanae. Amekupa amri kwa sababu wewe ni askari katika uwanja wa vita, ili uweze kukabiliana na nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Kwa hiyo hebu kaa ukijua ya kwamba wewe unayo amri, na hii amri uliopewa ni wajibu wako kuitumia wewe. Na kama hautaitumia, wala Yesu hahusiki kwa lolote, maana amri unayo. Ni kama vile trafiki akiwa barabarani na asitumie ile mamlaka aliyonayo juu ya magari, haitakuwa sababu au haitakuwa kosa la yule aliyompa mamlaka ya kusimamisha magari au kuongoza magari barabarani. Itakuwa ni kosa lake kwa sababu ya uoga wake. Na shetani anachofanya ni kukutirisha mashaka ili usione kwamba unao uwezo. Lakini nataka nikuhakikishie unao uwezo katika jina la Yesu, unayo amri katika jina la Yesu ya kuyaambia magonjwa nyamaza, ya kuyaambia mapepo yashindwe, ya kuambia nguvu za giza Zitoke, ya kukemea kila aina ya magonjwa yote ambayo wewe unayafahamu yanayotamkwa katika ulimwengu huu. Amri hiyo unayo wewe, maana wewe ni askari wa Mungu, wewe ni askari wa Yesu ambaye Yesu Kristo amekununua kwa damu ya thamani. Ngoja nikwambie mpenzi wa msikilizaji, unaposoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4, maana ingawa tunaenenda katika mwili, Biblia inasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha tulizo nazo si za mwili. Tunapambana si katika mwili, tunapambana katika ulimwengu wa roho. Na tunapopambana na shetani ambaye ni roho, tunapaswa kuwa katika ulimwengu wa roho. Na hizi silaha ambazo tumepewa sisi si za mwili, ni za roho, ziko katika ulimwengu wa roho. Biblia inatuambia zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hakuna ngome inaweza kusimama juu ya jina la Yesu. Hakuna ngome inaweza kusimama juu ya uweza alionao Yesu. Hakuna ugonjwa unaoweza kusimama juu ya jina la Yesu. Hakuna chochote kinachoweza kusimama juu ya jina la Yesu, maana Yesu anayo amri juu ya vitu vyote, na wewe mtu wa Mungu umepewa amri hiyo ili uweze kuitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba nikuongezee kitu kingine kizuri kabisa ili ujijue ya kwamba wewe ni askari mwema wa Yesu na unayo nguvu, unayo mamlaka, unao uweza, wala hakuna kinachoweza kukutisha chini ya jua unapokuwa na mamlaka hii. Yesu anasema au tunafundishwa na kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 13. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso anatupa wazi vita vyetu ikoje. Ukijua vita hii ni rahisi, ni vizuri unaweza kushindana vizuri, lakini usipojua ya kwamba una vita ya aina hii huwezi ukashindana vizuri. Na ndio maana tunatakiwa kujifunza somo la vita vya kiroho ili tuwe wazuri katika vita hii na tuweze kushindana vizuri na hatimaye kushinda. Waefeso tunaisoma hapa inasema tunayo juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hatupigani katika damu na nyama, tunapigana katika vita vya kiroho juu ya falme na mamlaka. Ukiokoka wewe unapambana na mamlaka za giza. Ukiokoka unapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukiokoka unapambana na nguvu za giza za kila namna, nguvu za giza katika mtaa wako, nguvu za giza katika wilaya yako, nguvu za giza katika mkoa wako, nguvu za giza katika nchi yako, unapambana nazo. Unapambana juu ya shetani na majeshi yake, lakini wakati huo huo unapambana juu ya falme zote na mamlaka. Na Yesu ndiye mfalme mkuu na ndiye aliyetupa mamlaka ya kuweza kushindana na nguvu hizi na giza. Kwa hiyo ninahitaji kujitambua kuwa mimi ni nani katika vita hivi. Natakiwa kujua kwamba mimi ni askari ambaye ninapaswa kushindana na vita vyangu ni katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanashindwa kujua wanapigana katika ulimwengu wa mwili kwa sababu hawajui kwamba vita vyao ni katika ulimwengu wa roho. Hata kama vita unaviona vinakuja katika ulimwengu wa mwili, lakini jua hakika anayevianzisha vita hivyo havianzishe katika ulimwengu wa mwili, anavianzisha katika ulimwengu wa roho. Na wewe kama mtu wa Mungu unatakiwa uhamie, ukae katika ulimwengu wa roho ili uweze kuzishinda hizi nguvu, ili uweze kushinda haya majeshi, ili uweze kushinda hizi falme, ili uweze kumshinda shetani na hila zake na mbinu zake. Ukitambua ukweli huu, wewe utakuwa askari mzuri katika ulimwengu wa roho. Utakuwa askari Nzuri katika uwanja wa vita. Na ukitambua ukweli huu, hakika utakuwa na amani moyoni, wala hautaogopa, wala hutaogopa nguvu za giza, wala hutaogopa tatizo unalopitia, wala hutaogopa kile ambacho kinakukabili kwa sasa, maana unajijua kwamba ni askari, na kwa kuwa ukishajijua kwamba ni askari, ni hakika utajua ya kwamba uko vitani, na kwa kuwa uko vitani, wajibu wako ni kuendeleza mapambano juu ya falme na mamlaka, juu ya nguvu za giza, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya pepo wachafu, juu ya magonjwa, juu ya kila hali unayopitia. Maana vitu vyovyote vinavyomkabili mtu wa Mungu, ujue ni vita inayoletwa kwako ili kukuondoa katika kusudi la Mungu. Chochote unachopitia, uwe ni mgogoro wa ndoa, ujue ni vita inayoelekezwa kwako ili kukuondoa katika kusudi la Mungu. Iwe ni biashara kufa, ujue ni vita inayoelekezwa kwako ili kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Iwe ni watoto kufeli, bado hiyo ni vita, tambua ni vita inayoletwa kwako ili kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Wakati wote jua hivyo. Ayubu alipotambua hivyo alisimama mbele kwa Mungu wake na akaishinda vita ile, pamoja na kwamba mali yake yote ilikufa, pamoja na kwamba mke wake alitaka akufuru ili afe, pamoja na kwamba watoto wake wote walikufa, pamoja na kuumwa sana Ayubu alikoumwa, lakini yeye alitambua ya kwamba yuko vitani, na hatimaye akatoka na kauli moja, pamoja na kwamba mwili wangu unaharibika hivi, lakini hata hivyo nitamuona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, hebu jua ya kwamba wewe uko vitani. Uko vitani kwa sababu ulikubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hata Yesu alishasema wazi, hakuja kuleta amani duniani bali upanga. Kwa hiyo ukijitambua hivyo wakati wote utakuwa umesimama imara ili kuweza kushindana na falme na mamlaka za pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Mamlaka ni uwezo wa kuamua kutenda. Mamlaka ni uwezo wa kutenda bila uoga. Mamlaka ni uwezo wa kuamuru ili litendeke. Kwa hiyo una uwezo wa kuamua namna ya kuishi, una uwezo wa kuamua mambo yaende, una uwezo wa kuamua biashara yako iendelee mbele, una uwezo wa kuamua kumwamrisha shetani awaachie watoto wako, una uwezo wa kuamua na kuamuru magonjwa yaondoke, una uwezo wa kuamuru mambo yaende vizuri bila uoga wowote, na hupasi kuwa na uoga kwa sababu unaye Yesu aliyekununua kwa damu ya thamani, na wewe ni askari wa Yesu. Kwa unayo mamlaka ya kuamua, unayo mamlaka ya kumwambia shetani nyamaza, unayo mamlaka ya kumwamuru shetani atoke, unayo mamlaka ya kumwambia shetani aachane na watoto wako, unayo mamlaka ya kumwambia shetani atoke kwenye biashara yako, unayo mamlaka ya kuambia wachawi wanyamaze kimya, unayo mamlaka ya kuambia nguvu za giza zianguke chini, unayo mamlaka ya kukemea nguvu zote za uchawi na aina zozote za maneno ovu yaliyonenwa upande wako. Unayo mamlaka. Mamlaka hiyo amekupa wewe. Sasa mpenzi mtazamaji, kama askari wa Bwana, hebu itumie mamlaka hii kama askari mwaminifu wa Kristo. Itumie mamlaka hii, usiogope yanayokukabili, lakini jua ya kwamba wewe ni askari wa Mungu. Jua ya kwamba wewe unayo mamlaka. Hebu simama kama askari wa usalama barabarani ambaye haogopi gari ya aina lolote, liwe kubwa kwa kiwango gani, pamoja na udogo alionao, lakini bado anayo mamlaka ya kulisimamisha gari na likasimama. Anayo mamlaka ya kuliambia gari lipaki pembeni na likapaki pembeni. Na wewe una mamlaka ya kumsimamisha shetani asiendelee kuitesa nyumba yako. Unayo mamlaka ya kumsimamisha shetani asiendelee kutesa familia yako. Unayo mamlaka ya kusimamisha shetani Asiendelee kuharibu biashara yako. Unayo mamlaka ya kuamuru ugonjwa ulionao ukutoke, maana mamlaka hiyo unayo. Usiogope leo, hebu simama, amuru, mwambie shetani huna mamlaka juu yangu, mwambie shetani huna uwezo juu yangu, mwambie shetani huna nguvu juu yangu, maana mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Jina tulilopewa ni jina lenye nguvu. Jina la Yesu ni jina lenye uweza, jina lenye mamlaka juu ya falme zote, juu ya magonjwa yote, juu ya kila tatizo la mwanadamu. Mwanadamu tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka na Yesu ili tuweze kuitumia. Kwa kuwa umeokoka, jua kwamba unao mamlaka. Hebu sasa simama kifua mbele, useme kwamba ninayo mamlaka, na shetani leo huna nafasi katika maisha yangu, huna nafasi juu ya watoto wangu, huna nafasi juu ya familia yangu, huna nafasi juu ya biashara yangu, huna nafasi juu ya wokovu wangu. Nahitaji kuendelea mbele kwa sababu nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokudhuru. Na kuambia ukisimama sawasawa, ushindi unao. Ukisimama sawasawa, una uwezo wa kuvuka hapo ulipo. Ukisimama sawasawa, utauona wokovu wa Bwana. Ukisimama sawasawa, utaona nguvu za Mungu zikienda pamoja na wewe. Ukisimama sawasawa, nasema dunia itashangaa. Ukisimama sawasawa, wale waliokudharau watakuheshimu, na maana Bwana atakuheshimisha. Wewe ni mshindi, maana unayo mamlaka. Wewe una nguvu, maana unayo mamlaka. Wewe una uwezo, maana unayo mamlaka. Na mamlaka tulio nayo ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Hakuna jina jingine tulilopewa lililo kuu zaidi ya jina la Yesu. Mpenzi wangu mtazamaji, ninatamani ujue ya kwamba wewe ni askari mwenye mamlaka. Ujue ya kwamba wewe ni askari mwenye uwezo mkubwa ambao Bwana Yesu amekupa. Na leo ninaiamsha nia yako ili utoke pale ulipojifungia, utoke pale ambapo umejiinamia. Acha kujiinamia kwa sababu wewe ni shujaa, maana unayo mamlaka. Biblia inasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokudhuru. Huo ugonjwa hautakudhuru, hilo tatizo ulilo nalo halitakudhuru, maana utalikanyaga kwa sababu unayo mamlaka. Na leo usimame ulikanyage huo ugonjwa uliokutesa siku nyingi, utaukanyaga kwa jina la Yesu, wala pepo halitakuweza, maana unayo mamlaka. Wala nguvu za giza hazitakuweza, maana unayo mamlaka. Wala mamlaka za kuzimu hazikuwezi, wewe unayo mamlaka. Mamlaka hii tunayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu anasema, tazama nimewapa mamlaka. Unayo mamlaka, mpenzi wangu mtazamaji, unayo mamlaka. Mpenzi wangu unayempenda Mungu, unayo mamlaka. Hiyo mamlaka usipoitumia wala si kosa la Yesu, maana Yesu ametupa mamlaka ili tuendelee kupambana katika ulimwengu huu, na yeye yuko pamoja nasi ili tuendelee kupambana na nguvu za giza, na amesema hatatuacha. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Tambua ukweli huu ya kwamba unaweza kuamuru ugonjwa ulionao ukutoke kwa mamlaka uliopewa. Tambua ukweli huu ya kwamba unaweza kusimama mahali palipo salama kwa sababu unayo mamlaka. Itambue mamlaka hii. Wewe ni askari shujaa wa Bwana. Mungu hajakuokoa kwa bahati mbaya, amekuokoa ili ushinde na uendelee kushinda. Hivyo sasa ninaomba kwa neema ya Yesu Kristo aliye hai akuinue imani yako, uone mamlaka ulio nayo juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Uone jinsi ulivyo na mamlaka juu ya kila aina na kila kikwazo anachokileta shetani. Watoto wako watakuwa salama kwa sababu umetambua. Familia yako itakuwa salama kwa sababu umetambua. Naam, biashara yako itainuliwa kwa sababu umetambua. Kazi yako itainuliwa kwa sababu umetambua. Hautanyanyaswa tena kwa sababu umejitambua ya kwamba wewe ni askari, uko mstari wa mbele kuendelea kushindana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaamini ya kwamba Bwana hatakuacha. Ninaamini ya kwamba nguvu za Yesu hazitakuacha. Kama ukiamua, ushindi unao.
Uzima unao, uponyaji unao, amani unayo, nguvu unayo. Naam, naam, watakuona ukishinda kwa sababu unayo mamlaka. Yesu ametupa mamlaka, na leo unayo hii mamlaka. Hebu hata kama ulikuwa hujui ya kwamba unayo hii mamlaka, sasa leo ninakuomba utambue ya kwamba unayo mamlaka, mamlaka kubwa mna ya kushinda falme na mamlaka na nguvu za shetani na pepo abaya katika ulimwengu wa roho, naam, na majeshi yote ya shetani. Mamlaka hiyo wewe unayo, mamlaka hiyo wewe unayo. Hebu changamka sasa, changamka kwa jina la Yesu, changamka kwa jina la Yesu. Hebu simama katika zamu yako kama askari kupambana na hayo yanayokusumbua, kupambana na hayo yanayokutesa. Yesu yupo pamoja na wewe, na uweza wake uko pamoja na wewe, na nguvu zake zipo pamoja na wewe. Bwana ataenda na wewe kwa sababu umejua ya kwamba wewe ni askari uwezaye kupambana na falme na mamlaka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho kudhuru. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na sasa naomba mpenzi wangu, hebu niombe kwa ajili yako na alafu nikuache mikononi mwa Mungu. Baba Mungu mtakatifu mwenye nguvu, umetupa mamlaka juu ya falme na mamlaka na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ili kuzikanyaga na kuzishinda. Ninamleta mtumishi wako huyu Bwana, ninaomba umkumbuke katika tatizo analopitia. Ninasimama kinyume na tatizo lake, ninasimama kinyume na ugonjwa alionao, ninasimama kinyume na mateso alionayo, ninasimama kinyume na vikwazo anavyokutana navyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shetani, achia familia yake, shetani achia afya yake, shetani achia biashara yake, shetani achia kazi yake, shetani achia kile ulichokishikilia. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia sasa, awe huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa sababu Bwana amekutembelea. Yeye ni Mungu wako na endelea kumpenda, maana anakupenda. Mungu akubariki. Tutaendelea tena. Tunapatikana Temeke EAGT. Ukija Temeke EAGT hapa njoo siku ya Ijumaa, kama Mungu amekufanyia jambo, kuna ushuhuda, njoo ushuhudie, waambie watu habari za Mungu alichokutendea. Ukitendewa na Bwana, hebu shuhudia matendo yake makuu. Unaweza kuja Temeke, sio mbali, nyuma ya hospitali. Ukija Ijumaa utayasimulia matendo makuu ya Yesu Kristo ali hai. Naitwa Mwalimu Zoeril Joseph Bukuku, ninakupenda na nitaendelea kukuombea katika jina la Yesu. Ubarikiwe.